Kama kungekuwa na darasa la kujifunza mapenzi babu, yani mimi na bibi yako ndio ingekuwa nyenzo ya kufundisha mapenzi. Mapenzi yetu yalikuwa mazito sana kupita kifani. Kila utakapomwona yeye, basi ujue ukivuka hatua mbili lazima utaniona mimi. Tulikuwa tunagandana kama kumbikumbi, kiasi cha kufanya tufanane mpaka sura, kama tulizaliwa tumbo moja.
Inaonyesha babu enzi zako ulikuwa balaa sana. Yaani mpaka sasa una mashairi kunizidi hadi mimi kijana.
Wapi? Huwezi kumlinda umpendaye kwa maneno matupu, mjukuu wangu. Baada ya maisha kuwa magumu sana kijijini, tukapanga akafanya kazi kwa tajiri moja, kazi ya ndani. Hela atakazokuwa analipwa tuzichange, tununue shamba, tuanze kulima kwenye shamba letu na tuachane kuwa vibarua kwenye mashamba ya watu. Kipindi cha mwanzo mambo yalikuwa mazuri kabisa, na tulikuwa tunatumiana barua mara kwa mara, lakini siku zilivyozidi kwenda mawasiliano yakaanza kuwa adimu.
Shikamoo babu.
Marahaba, hujambo?
Vipi?
Safi, karibu.
Asante.
Niko na babu yangu hapa. Ananipa stori za enzi za ujana wake. Alikuwa ni mtu wa malavidavi.
Nimechelewa kidogo eh?
Hujachelewa. Mariamu, mjukuu wangu anakupenda sana.
Hata mimi babu. Nampenda sana mjukuu wako.
Swadina, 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 nipe dawa. Swadina, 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 nipe dawa, nipe dawa panado, tibu
Mama Mariam, kula. Tule. Umeipenda mboga?
Hey, tamu.
yangu maradhi,
Nimepika mwenyewe.
Kweli?
penzi langu kisado,
Eh. Babu nini? Si tule.
nipe dawa panado, tibu yangu
Tule kwanza mzee wangu. Au unataka kusema nini hapo?
Eh?
maradhi, penzi langu kisado.
Tule bwana.
Swadina, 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 nipe dawa. Swadina, Swadina.
Ujue baby, sivyo unavyoniona mi, una wasiwasi mwingi unapokuwa nami, unawaza mengi, labda maisha we na mimi, kuwa maskini na tabu nyingi. Napambana kwa bidii, najituma kwa bidii, naomba Mungu kwa bidii, sije juta kuwa na mie. Long time ago niliishi kwa tabu, sababu ya uzembe wangu. Minalalamika Mungu na uvivu ni wangu. Sikujua kitu budget, pesa ntatumiaje? Nilijua iko pale tu pale tu. Nilipinda mibala, hata nguo tu kuvaa. Nilishinda mina njaa, hata shilingi 10 sina. Umeipenda eh?
Sana.
Lakini Mariam, na swali moja nataka kukuuliza.
Niulize.
Hivi haiwezi kutokea siku moja ukaniacha kwa sababu ya umaskini wangu?
Jamani, kabla ya pesa mapenzi yalikuwepo. Sidhani kama kuna kitu cha thamani ninachokihitaji hapa duniani zaidi ya penzi lako Kevin.
Namshukuru Mungu kumpata mwanamke anayenipenda. Japo nafahamu kuwa pesa ina nafasi yake katika mapenzi. Ahadi yangu kwako Mariam, sitachoka kutafuta. Unajua kwa nini? Kwa sababu sitaki kuwa masikini. Nikiwa masikini, nahisi kuna siku nitakupoteza Mariam. Rafiki yangu wa kweli ni wewe, msiri wangu. Unajua kila kitu kunihusu. Kila napokutazama napata nguvu ya kupambana. Mariam, huenda ikawa ilianza kama utani, lakini kwa sasa sio utani tena. Ujue ni kweli kabisa umeyabeba maisha ya mtu. Yaani kuna mtu ambaye bila uwepo wako kuna kitu kikubwa sana kinapungua kwenye maisha yake. Najua kuwa unafahamu, lakini Mariam, sitaacha kukukumbusha. Nakupenda sana. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Unajua una vitu fulani hivi ambato tunanichanganya
Nimefurahi
kabisa. Kweli?
kweli baby, nimefurahi. Haya, naomba uniambie tena.
Ah, umependa.
Swadina, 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 nipe dawa, nipe dawa Panado, tibu yangu maradhi, penzi langu kisado. Nipe dawa Panado, tibu yangu maradhi, penzi langu kisado. Swadina, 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 nipe dawa. Swadina, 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 nipe dawa, nipe dawa Panado, tibu yangu maradhi, penzi langu kisado. Nipe dawa Panado, tibu yangu maradhi, penzi langu kisado. Swadina, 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 nipe dawa. Swadina, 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 nipe dawa.
Shikamoo.
Marhaba, habari za huko?
Vipi, mbona umekaa peke yako hapa? Mariam yupo ndani?
Na kuzura mwachie nani Mariamu? Yaani Mariamu amenigeuza mimi ndio kama boy wake. Mariamu kanigeuza mimi kwa kukaa na kumsaidia dadangu mimi. Kazi zingine ni za Mariamu. Mimi siwezi kufanya na kazi za kike. Afu sijui anajifundisha nini Mariamu. Hebu jiulize. Ni nani katika familia ni mtembezi? Ni yeye tu peke yake. Kazi ni kuzurura, mara kaondoka huko mara kaondoka. Wewe umeondoka kwenda shambani asubuhi na mimi naingia ndani natoka nje simuoni. Sijui mpaka saizi yuko wapi.
Hivi Mariam, unachokifanya unaona ni sawa kweli? Yaani mama yako yupo ndani ni mgonjwa, alafu wewe unapata nguvu ya kutoka hapo kwenda kwa mwanaume. Hivi hata hiyo nguvu ya kwenda kuenjoy mapenzi unaitoa wapi? Naongea na wewe. Unajua Mariam, mdogo wangu, kila nikikutafakari nashindwa kupata majibu. Hivi wewe hiyo tabia umeitoa wapi? Maana kwa mtoto mwingine mwenye akili timamu hawezi kufanya tabia unazozifanya wewe. Kelvin ni maskini kama wewe, hawezi kukusaidia chochote zaidi ya kuongezea matatizo tu. Hawana hata shamba, eneo analokaa umepewa kama msaada tu akae. Mwanaume kama wewe atakusaidia nini wewe?
Hivi kaka, ushawahi kufikiria siku moja umempenda binti ukamwambia ukweli wako wote na akakukubalia? Taratibu mapenzi yanashamiri, mnapendana kisawasawa. Inafika muda unahisi nusu ya moyo wako anayo binti na nusu ya moyo wake unao wewe. Akikosekana mmoja kati yenu, basi mmoja hawezi kuishi. Halafu wanatokea walimwengu wanataka kukuhukumu na kukunyang'anya furaha yako eti kisa umaskini wako. Utajisikiaje? Chochote unachokitaka kukifanya kwa Kelvin, kwanza jaribu kuvaa viatu vyake, alafu ndo utoe hukumu zako.
Lakini chochote ninachokifanya Mariam, nafanya kwa ajili ya faida yako. Usifikirie uliposimama leo, angalia na kesho yako.
Faida yangu ni kuwa na Kevi kaka. Kuhusu pesa tutatafuta na tutapata, ila sio rahisi kumpata mwanaume kama Kelvin.
Swadina, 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 nipe dawa. Swadina, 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 nipe dawa, nipe dawa Panado, tibu yangu maradhi, penzi langu kisado. Nipe dawa Panado, tibu yangu maradhi, penzi langu kisado. Swadina, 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 nipe dawa. Swadina, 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 nipe dawa.
Umetoa wapi nyama mjomba?
Kwani haujui kuwa nyama inapatikana buchani?
Najua.
Kumbe
Pesa kununua hii nyama ndio swali langu.
hivi unadhani mimi ni mtu kapuku kama vile kibwana chako eh?
Mjomba, mjomba, tutagombana. Sitaki maneno yako.
Ukweli unauma. Lazima nikwambie ukweli mjomba wangu. Wewe ni binti mzuri. Unaweza kuja kuitoa kimasumasu familia yako. Ukaolewa na mwanaume tajiri. Tukaepuka kuwa na umaskini.
Haya, nisingezaliwa mtoto wa kike kwenye hii familia, ungeuepukaje wewe umaskini?
Tungejua tu uko mbele ya safari. Amani.
Mjomba, na uliwahi mgawa nyama ni? Maana nasikia mzee Masembejo kachinja ng'ombe wa kutosha.
Nilifika lakini nikakuta zimeshaisha. Lakini si unajua tena mimi ni Alwatan. Basi nilipofika tu pale wakamwambia ingia ndani, wakaletea hiki hapa kidogo.
Kumbe nilikuwa niko sahihi eh?
Sasa unacheka nini?
Huna uwezo kununua nyama. Mjomba.
Aha, kulikuwa na nini kwani?
Kulikuwa kuna shughuli tu kidogo. Si unajua mzee Masembejo mjukuu wake alitoka mjini kwa hiyo akaja kumtembelea.
Yaani kutembelea tuna mjukuu kutoka mjini ndo wachinje ng'ombe kweli?
Ndiyo mjomba. Unajua maisha yafanani. Mzee Masembejo ni tajiri. Hata wewe mjukuu wake pia.
Sijui sisi tungechinja nini. Labda kunguni waliojaa huko ndani kitandani kwetu.
Umenisahau, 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 umenisahau. Ah, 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 ah.
Nimezaliwa masikini, nimeishi ujana wangu wote nikiwa masikini, nimezeeka nikiwa masikini, na sasa naona nakwenda kufa nikiwa masikini. Haya yaniumi, kinachoniuma ni kukuachia umasikini babu.
Babu, mimi sio masikini na mikono, Nina miguu, nina akili pia. Nitafanikiwa tu siku moja. Siku hii nitafanikiwa babu.
Hata mimi wakati nilipokuwa kijana nilikuwa naamini hivi hivi babu. Namuomba Mwenyezi Mungu akusaidie kutoka umasikini huu. Babu, umasikini mbaya sana sana. Ukipata nafasi ya kukimbia, kimbia bila kugeuka nyuma.
Mariam mama, unajua kupika sana. Unajua nikumbusha shangazi yako yale mapishi yake mapochopocho yale.
Wewe tena. Si wewe unalalamika kila siku kuwa hajui kupika jamani.
Hapana. Anajua sana kupika. Lakini nimegundua kitu kimoja. Mapishi yanategemea kile ambacho nakipika. Hivi mfano chukuchuku ya majani ya maboga, huo ufundi utaonekana wapi?
Mjomba, leo utamaliza maneno yote. Ila swali langu nataka nikuulize, hii nyama tutakula lini tena?
Hapo labda mjukuu wa Masembejo atakapokuja tena kutoka mjini.
Hapana, kwa kweli.
Babu, uwekezaji ni kitu muhimu sana. Wekeza katika ardhi na kilimo. Huku mashamba ni mengi na bei ni ndogo sana.
Naiona fursa babu. Nitajitahidi kabla sijaondoka tulifanyie kazi hilo.
Tena watu wananiamini na kuniheshimu sana. Wakijua we ni mjukuu wangu, huwezi kukosa eneo.
Ni kweli babu, nimeliona hilo wakati unagawa nyama. Watu walikuwa ni wengi sana. Hongera babu, ni kitu kizuri sana umefanya. Lakini babu, huoni kuwa watu wanahisi unajidai kutokana na nafasi ya maisha ulionayo?
Najua wapo watu wanaosema hivyo, na pia wapo watu wanayenichukia, lakini Mungu akikupa riziki unahitajika ugawe, uwape na wale walio wanyonge, la hiyo ambao hawajiwezi. Unajua kwa nini? Kwa sababu kuna muda Mungu huwapa watu riziki kupitia wewe. Ukiwa mchoyo na bahili sana, basi Mungu anaweza kuitoa hiyo nafasi akawapa watu wengine.
Ni kweli kabisa babu, na jivunia kuwa na babu wewe.
Naam,
Shikamoo mzee Masembeji.
marhaba Mariam. Hujambo?
Sijambo. Habari? Aya baba.
Dennis,
Ndio babu.
ndio maana nataka uoe ili shingo yako isizunguke kama saa iliyopoteza majira.
Aha.
Vipi?
Ah. Ah. Mm.
Umenishtua.
Pole Mariam.
Na mimi nilijua tu paka wangu analia, maana huu ndo muda wake. Zao.
Nyau. Nyau. Mariam. Mariam.
Niambie.
Mariam.
Ambie.
Unajua fika siwezi kwenda mihangaikoni bila kufuata baraka zako.
Sasa baraka zangu ni za kuzitafuta. Baraka zangu unatembea nazo popote ulipo, nipo. Vipi? Mbona kama uko sawa? Una tatizo?
Mariam, sijui kwa nini kwa sasa hofu ya kukupoteza inausokota sana moyo wangu. Sijui nini kitatokea. Lakini tafadhali Mariam, niahidi kuwa hautoniacha. Niahidi Mariam.
Kevin, mapenzi yangu ni makubwa sana kwako. Umeubeba moyo wangu, maisha yangu unayo wewe. Sasa mimi nawezaje kukuepuka babangu eh? Kuwa na amani.
Mariam. Okay.
Mariam.
Nenda kwanza, tutaongea baadaye.
Mariam.
Mariam.
Swadina, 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 nipe dawa. Swadina, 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 nipe dawa, nipe dawa panado, tibu yangu maradhi, penzi langu kisado. Nipe dawa panado, tibu yangu maradhi, penzi langu kisado.
Babu, nimeyaona mashamba na kwa jinsi ardhi ilivyo na rutuba, naona kabisa sitopoteza pesa yangu nikiwekeza kwenye kilimo.
Ni kweli mjukuu wangu, kama ulivyoona, na mimi nimekupeleka kule mashambani kwa makusudi ile uone. Najua utashawishika. Mashamba kama vile ulivyoyaona ni mengi na yana ukubwa tofauti. Yapo ya heka 2, yapo ya heka 5, heka 8, heka 15 hadi 20. Ni wewe tu namna gani umejipanga na kiasi gani unahitaji kununua, yaani unataka kununua maheka wangapi. Hivyo mimi nakusikiliza wewe na nitakuwa mstari wa mbele kukusimamia kwenye hayo mashamba ambayo utanunua. Hofu ondoa. Dennis,
Ndiyo babu. Hivi yule binti anatoka familia gani tuliyekutana naye pale shambani?
vipi? Unataka kuoa?
Hapana babu, anaonekana ni binti mzuri, mchapakazi, anajituma na pia anaonekana ana adabu sana.
Ni kweli ni binti mzuri, ana muonekano mzuri, ana adabu zote, amelelewa vizuri na familia yake. Marehemu babake alikuwa miongoni mwa wafanyakazi wangu na alikuwa mtu mwema sana.
Maskini. Kwa hiyo ni yatima.
Ndiyo, na mama yake ni mgonjwa hoi, yupo ndani.
Kwa nini? Kwa nini wamemweka ndani na sio hospitali?
Tatizo pesa za matibabu, mjukuu wangu.
Kwa hiyo wamemweka ndani wakisubiri afe.
Utaona kuwa ni jambo la ajabu sana kutokana na hali ya maisha unaoishi wewe, lakini kuna watu wengi sana wanakufa kwa kukosa pesa ya matibabu.
Sasa Anasumbuliwa na ugonjwa gani?
Ni hadithi ndefu kidogo. Wakati wa mavuno marehemu mume wake na yeye walienda mjini kuuza mazao yao. Wakati wa kurudi, wakiwa katika baiskeli yao, walivamiwa na vibaka. Mumewe akakatwa katwa mapanga, akakimbizwa hospitali, lakini baada ya wiki moja alifariki dunia. Na yeye alichoma kisu cha mgongoni, ndio kilichomfanya mpaka ameparalyze, na ndio maana yupo kitandani hadi hii leo tunavyozungumza.
Mariam ni kama tunda nanasi, tunda tamu lililoota kwenye miiba. Sijui kwa nini roho yangu ilikuwa inanisukuma sana kuja kijijini. Labda Mungu alipanga nije kukutana na Mariam, au ni yale aliyoyasema babu kuwa wakati mwingine Mungu anaweza kukupa riziki kupitia mtu mwingine. Naona hiki ndicho kinachoenda kutokea kwangu. Riziki ya Mariam inapatikana kupitia mimi.
Salamu zangu zikufikie huko ulipo. Moyo na damu, mimi mwenzio masikitiko. Mzima mzima nilijala kupenzi sina raha, umeniacha majeraha siwezi pona. Mzima mzima nilijala kupenzi sina raha, umeniacha majeraha siwezi pona. Umenisahau, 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 umenisahau. Ah, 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 ah.